Ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Ramadhani Kailima, mkurugenzi wa uchaguzi na katibu wa tume. Karibuni sana, hongereni sana. Nitafanya kazi mbili. Kazi ya mwanzo nitaomba nipate barua kutoka katibu mkuu wa chama cha ADC ambayo imewapendekeza nyinyi. Nitakwenda kuifanyia uhakiki, alafu nitakuja kuwafuata twende ofisi ghorofa ya tatu pale kwa ajili ya tume iweze kuona then iweze kuwakabidhi fomu za uteuzi. Karibuni sana.
Asante sana.
Naomba mnivumilie kidogo nika.
Tandike chini mheshimiwa apite.
Pili, nipende kuwashukuru waandishi wa habari, viongozi waandamizi wa chama cha Alliance for Democratic Change wakiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Shaaban Kitutu, lakini waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, wananchi wa jiji la Dodoma pamoja na makada na wakereketwa wa chama cha Alliance for Democratic, itifaki imezingatiwa. Kabla sijaanza kueleza vipaumbele vyetu vya chama cha ADC, nipende kutoa angalizo. Wote tunaona maandalizi ambayo yamefanywa na chama tawala kwa maana CCM makubwa sana, kuonyesha kwamba wenyewe wanajua mwaka huu moto utawaka. Na kwa haya mapokezi ni dhahiri kwamba CCM wataenda kutukabidhi dola kwa njia za amani. Kwa hiyo mimi na mgombea mwenza wangu Mheshimiwa Shoka tunakuwa na jukumu la kunadi sera za chama chetu nchi nzima. Kwa utangulizi huo, nilikuwa sasa naweza kujibu maswali ya waandishi wa habari. Asante. Kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu. Elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Lakini mara tu nitakapoapishwa, kitu cha kwanza ambacho nitafuta ni makato ambayo wanakatwa wahitimu wa miaka iliyopita kutoka kwenye Tume ya Elimu ya Juu. Nitafuta mara moja, kwa sababu hao ni wataalamu na sisi kama ADC tutakuwa tukiwatumia. Kipaumbele chetu cha pili ni afya. Afya itakuwa bure kwa wananchi wote. Afya itakuwa bure na madawa yatakuwa ni bure, kwa maana ya matibabu yote yatakuwa ni bure.
Zungumza ni kuhusiana na vyama vya siasa. Vyama vya siasa mpaka hivi ninavyozungumza havipati ruzuku, vingi vyao vinapata ruzuku vyama kidogo sana. Kwa hivyo sasa sisi ADC tukichaguliwa na wananchi tukaunda serikali, vyama vya siasa tutavipa ruzuku vyama vyote. Almuradi umesajiliwa utapata ruzuku. Sasa ruzuku tutaigawa katika magurupu mawili mpaka matatu. Gurupu la kwanza la kila chama lipate ruzuku. Gurupu la pili litatokana na kura za wabunge mlizopata. Halafu gurupu la tatu ni la madiwani. Almuradi ikiwa umeingia kwenye uchaguzi na ile asilimia tunayoambiwa kwa lazima tufike 5%, sisi ADC tutaiondoa kwa sababu ile inakwaza. Vyama vingine haviwezi kufika 5%. Kwa hiyo sisi tukipata nafasi, kila chama kwa mujibu wa asilimia yake iliyopata tutakalkuleti, almuradi kinapata asilimia yake kwa mujibu ilivyopata. Kwanza unapata flat rate yako ya vyama vyote, alafu unapata asilimia uliojaliwa kwenye kura ulizopigiwa. Kwa hiyo vyama vingine vilivyopigiwa kura nyingi vitapata ruzuku kubwa, na vilivyopata kura kidogo navyo vitapata japo kidogo, lakini usikatishe ukasema lazima ufike 5%. Sasa ukilazimisha kwa lazima iwe hivyo, na wakati na mwingine naye amepata kura naye ameaminiwa na watu, kwa hivyo wale waliomwamini na yeye nao waaminiwe.
Chaguzi Tume Huru kuchukua fomu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna mgombea pamoja na mgombea mwenza, lakini ngwiji na nguli wa siasa za Afrika Mashariki, nguli wa siasa za Tanzania, Mheshimiwa Tutu ndiye anawasindikiza wagombea wake. Itutu ndio tishio la CCM.
Sasa.